Yeye ametoka hapa, alitoka huku Sunday after church.
Mm.
Ndio tulikuwa na yeye church. Sunday after church, tukimaliza ibada, yeye sasa akakula tu lunch na yeye akapanda gari anarudi Voi.
Mm.
Na sisi ikawa sasa Thursday, akasema Thursday tunaenda.
Mm.
Do you know ikifika Tuesday, ikifika Tuesday hivi, nilikuwa nimeweka simu yangu kwa moto, ilikuwa imezima nikiwa katika shughuli zangu, nikakuja kufungua simu.
Mm. Mm. Mm.
Kukuja kufungua simu, nikaenda WhatsApp, nikaweka data on.
Mm. Mm.
Nikaona messages zinaingia ta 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 ta, zile ambazo zenye watu wametuma. Nikaona hata yeye ametuma message. Na unaona unayempenda message yake hata zikiwa 100 unatangulianga hiyo hiyo.
Mm. Unaendanga kusoma hiyo. Mm.
Ehe. Kwa sababu sasa huyo ureply hiyo kwanza, hizi zingine sibaki.
Mm. Yes.
Sasa mimi ndio huyo nikaona ta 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 Pastor Elijah. Nikaona nikatap. Kutapu hivi ninaona message imeandika ati "I have totally cancelled the wedding."
Eh.
I how? Kwa roho nikajiuliza how? Nikatoa miwani.
Labda ukusoma vizuri.
Nikasema labda hii message siioni vizuri, labda macho yangu haioni.
Mm. Mm.
I have totally cancelled wedding. Hapana. Nikasema hapana. Nikaanza kusikia ile jasho.
Mm.
Kuna jasho watu wanasemanga nyembamba lakini hawaielewangi vile inakuanga.
Mm. Ni kama nimekosea kusoma.
Yes, ni kama nimekosea ama ni mimi sioni vizuri.
Mm. Ukavaa tena.
Nikasema wacha tena nivae tena nisome.
Mm-hmm.
I have totally cancelled wedding.
Eh.
Ambia najiuliza maswali, naambia Mungu ni kwa nini hii?
Mm.
Mungu ni kwa nini hii inafanyika? Mungu ni kwa sababu gani?
Mm.
Kwani mimi ni nani?
Yes.
Kwani sifai?
Mm.
Mimi sifai machoni pako.
Mm.
Hii kazi yote nafanya Mungu. Hii ministry umenipa.
Mm.
Hii huduma umenipa.
Wow.
Yaani sasa nikaanza kulia nikilaumu Mungu, nikishindwa Mungu nifanye nini?
Yes.
Reverend akakuja akaniambia hapana, wacha kulia, wacha.
Mm.
Nikasema hapana, hii hapana.
Mm.
Wedding ni ya Saturday. Watu wanatoka nyumbani Friday, wanafika hapa Saturday asubuhi, nitawaambia aje? Nitawaambia aje harusi hakuna? Marafiki zangu nitasimama wapi? Kila kitu nimechukua iko kwa nyumba, kila kitu niko nayo. Manguo mpaka ziko kwa, nitaambia aje hata best maid wangu? Nitamwambia aje? Nitasema nini? Harusi hakuna.
Wow. Mm.
Huyu mama akanichukua akaniambia hapana, tulia, maana najua kila kitu hufanyika kwa wema wa Mungu.
Mm.
Nikamwambia hata kama kila kitu inafanyika kwa wema wa Mungu, this is too much.
Yes. Mm.
This is too much for me. Imekuwa mingi kwangu.
Mm.
Maana maisha yangu ya nyuma nikifikiria, naambia huyo mama, maisha yangu ya nyuma nikifikiria, nilikaa na jini mwaka mzima kwa tumbo, ikiwa nimeteseka, nimegonjeka, nimeisha.
Mm. Yes.
Mtumishi wa Mungu tukapatana, akakuja akaomba, ndugu yangu kichwa imeharibika, mama amenyonywa damu.
Mm.
Mimi tena ndio huyo, nikajaribu kuingia kwa ndoa ingine, tukaombewa, huyu jamaa kumbe ako na bibi, kaniachia pete, ananificha vitu.
Mm. Yeah.
Nikaingia kwa ile ndoa yenye si yangu, nimekula tabu, nimepata mimba, nimezaa na shida.
Mm. Yes.
Mimi Mungu hapana.
Mm.
Nikaambia mama hapana, hii imekuwa too much kwangu.
Mm.
Mimi imekuwa too much, hata kama Mungu anafanya kila kitu kwa wema wake, lakini hii mimi ninaona hapana, imekuwa too much.
Mm. Yes. Mm.
Mimi ile kitu ilikuwa ina go through in my mind, kwa sababu hiyo kitu ambayo imefanyika ilinipiga akili yangu zaidi, na ikaingia kwa akili yangu ya kwamba mimi katika maisha yangu nimeisha, sitawahi simama tena, sitawahi amuka tena, na sitawahi tena kutana na kitu yoyote mzuri, kwa sababu sasa niliona kila mtu ninakutana na yeye ni mbaya,
Mm. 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 Wow. Mm. Wow.
na ikafanya mpaka ikafika mahali mpaka nikasema hata yani sitaki kuona mtu yoyote mwanaume mbele ya maisha yangu.
Ish.
Yeah, nikachukia wanaume kwa sababu niliona kila mwanaume anakuja mbele yangu hayuko sawa, anafanya mambo ambayo ananiacha na kidonda, ananiacha na uchungu.
Mm. Mm. Uchungu. Mm.
Nimekutana na ule akaniacha na kidonda, nikatoka kwake ikiwa niko na kidonda, nikapona hiyo kidonda.
Mm. Mm. Yeah.
Nikakutana na huyu tena, yeye pia ananiacha, anataka ananiacha tena na kidonda ile kubwa yenye sijui nitaiponya aje, kwa sababu sasa hii unajua ilikuwa ni
Yeah. Hello, good people, and welcome back to Kay G Mtoto wa Mungu TV. And before I say anything else, I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for always tuning in. Thank you for your like, your comment. Thank you for sharing our content. By the way, I don't take your support for granted. Today we have a guest who was here last time, and he actually her story, alishare about vitu mingi sana.
But leo ako na ingine ya kushtua sana. Yaani si tukidhani ndiye alikuwa amefika mwisho wa story, kumbe sasa ndiye alikuwa anaanza na si hatujui. Then after show akaniambia aje, KG, niko na story najua ukiisikia utashangaa kama ni mimi nilikuwa nimetengenezewa tu maisha ya kupitia hizo vitu. So bila kutuza wakati, wacha nikaweze kumpa nafasi akaweze kukupa story wewe mwenyewe ukaweze kuisikia, na ninaamini utajifunza mambo kutokana na hii, maana najua hata wengine saa hii wanapitia. Chunga sije kawa ni wewe. Halo Pastor Rose, habari ya leo?
Yes. Salama sana. Uko salama?
Hausikii baridi?
Mwili iko sawa. Iko sawa.
Unajua mimi watu hushindwa, mbona kila siku ni jacket? Ile baridi ya kwako hii miti. Ai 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 ai.
Mi nasikia vizuri maana damu yangu ni mzito.
Eh. Okay.
Ni O.
O ni O. Hata mimi na O. Ukoje lakini?
Niko salama sana.
Karibu sana kwa show.
Yes.
Nimefurahia kukuja kwako, maana naamini story yako itaelimisha, itahamasisha, na kuna mtu pale nje hatapotea akikusikiza.
Yes. Ni ukweli.
Maybe unajua watu hupotea kwa sababu wamekosa knowledge.
Ni ukweli.
But sasa wakipata hii knowledge ambayo wewe uko nayo na yako ulipata kupitia kwa mapito, wanajifunza jambo.
Ni ukweli. Yeah.
So bila kupoteza wakati, ningependa tu uchukue muda utuombee maombi, short, short prayers, then from there utajiintroduce, then we start the show.
Yes. Yeah. Okay.
Yeah.
Let us pray. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu. Wewe ni Ebeneza kwa uwezo wako na mamlaka uliyotupa Bwana. Umetuwezesha Mfalme, nimefika tena mara nyingine hapa. Hii ni mara ya tatu ambao Bwana nimekuja katika studio hii ya KG Mtoto wa Mungu. Baba, ninaomba ya kwamba neema yako na kibali Mfalme iniwezeshe kwa ajili ya hii story ambayo naenda kutoa na wanayosikiliza Bwana iweze kuwabariki na kuwainua, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen. Wow, karibu sana.
Asante sana. Okay.
Jiintroduce kwa majina.
Okay. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Rose Makoha, mzaliwa wa Western, na nimefurahi sana siku ya leo kukua hapa na nashiriki katika kanisa la Pentecostal Revival Church of Africa.
Yeah.
Inapatikana pale Kayole 1 ya ukiwa ukitoka Nairobi unakuja na Spine Road, ukitoka upande wa Ruai pia unateremka na hiyo njia ya Kayole Junction, alafu utatupata pale, tuko opposite garage.
Yeah.
Na ninashukuru sana kwa sababu ya huduma ambao Mungu ameweka ndani yangu na ile neema Mungu amenipa pia ni kwa ajili ya kusaidia watu wa Mungu na kuombea watu wa Mungu na kufanyia watu wa Mungu deliverance.
Yeah.
Maana Mungu amenipa neema ya deliverance.
Okay.
Naombea watu ambao wamefungwa na majini, naombea wale watu ambao wamefungwa na uchawi, naombea wale watu ambao wamefungwa hawawezi pata ndoa, watu ambao wanahitaji kazi, watu ambao wanahitaji watoto.
Yes. Yeah.
Mungu amenipa neema kwa ajili ya kufanya hiyo kazi na ninaifanya kwa sababu ya Mungu, siifanyi kwa sababu ya mwanadamu.
Okay. Wow, karibu sana. Last time tukiachana ulikuwa tumeachia pahali fulani. Nataka tu highlight hiyo story kidogo, then tutakuja kwa hii sasa. Maana hii yenye tunapiga leo ndio kushtua. Mimi wakati uliniambia mpaka nikakuangalia. Ndio, hey sister, wewe ni strong kiasi gani? Ukasimama hizo vitu zote.
Yes.
Yes.
Okay. Nita highlight kidogo ile story nilikuwa naye hapa ya last. Nilikuwa nimesema ya kwamba kuna mtu nilikutana na yeye wakati nilifika wakati wangu wa kuolewa, nikija hapa Nairobi kutafuta maisha, na nikakuja nikapatikana nakapata na mtu ambao alijitokelezea kwa maisha yangu ya kwamba amenipenda zaidi na anataka kunioa.
Yeah. Yeah.
Na wakati kweli huyu mtu tulikubaliana na yeye, akakuwa open kwangu na tukaenda paka kanisani tukashikanishwa. Na tuliposhikanishwa na huyu mtu ikafika mahali siku ya kushikanishwa, tulipomaliza kushikanishwa pale kanisani tukaenda kwa nyumba. Lakini wakati tulienda kwa nyumba pale ambao tulikuwa tuende kulala kwa nyumba ile ambao tulikuwa amenirendia nikae ndani, huyo mtu alifika huko na akatoa pete kwa mkono yake, akanirudisha ile pete ambayo tulikuwa tumefishwa kanisani, amenivalisha.
Yes. Yeah.
Akatoa hiyo pete kwa mkono na akaniambia ya kwamba yeye hajazoea kukaa na pete, nimpatie hiyo pete, nimwekee hiyo pete nikae hapo. Na akaniambia anarudi kulala kule kwake. Nikashangaa, tumeshikanishwa leo, mimi sasa inafaa nikuwe kwa honeymoon, na imeendaje tena jamaa ananiambia anaenda kulala kule kwake.
Si ndio? Yes.
Sikuelewa ni nini haswa, anasema tu anaenda kulala huko ni kwa sababu vitu zake sisiibi.
Yes.
Nikamuelewa na akaenda. Alafu huyu jamaa tena Kidogo kidogo wakati aliendelea hivyo, sikujua kwa sababu ya ile mambo ilifanyika mwanzo, sikujua kama huyu jamaa kumbe alikuwa na bibi.
Oh.
So ikawa ya kwamba ikafika mahali huyu jamaa bibi yake akarudi.
Okay.
Wakati tumeshaoana, niko na mimba miezi 7, huyu jamaa akarudi, bibi yake akarudi. Na huyu jamaa, huyu bibi yake kurudi, mimi ndio nilienda kwa stage kumchukua. Akaniambia, enda uchukue mgeni, namba ndio hii, atapiga simu umchukue.
Yes.
Enda umchukue. Kweli nilipomchukua huyu mgeni, nikapata ni mgeni mama.
Yeah.
Nikakuja na yeye kwa nyumba, nikamkaribisha vizuri, tukakula. Jamaa alipokuja jioni kufanya introduction, nikajikuta ya kwamba huyu kumbe alikuwa bibi yake, the first wife. KG.
Ukitaka hiyo story, click hiyo link yenye iko hapo, ukaweze kwenda kuiwatch, iko kwa part 2.
Yes.
So leo tuko na sasa ya umesema uko sasa na story ya mwisho ambayo ilifanyika na ukasurvive kwa neema ya Mungu.
Yes.
Tueleze kuliendaje?
Sasa after sasa kumalizana kuachana na huyo jamaa, nikachukua muda yangu vizuri ili niweze kupona, kwa sababu unajua wakati ukiwa katika ndoa na umekuwa na matatizo, umekuwa na vita, umekuwa na vitu ambao si ya kawaida, hiyo inakuanga ni kama imekuacha na majeraha.
Kabisa.
Yes. So katika hali ya kukua katika ile ndoa nikiwa niko na majeraha, nikachukua muda wangu kabisa, ule muda wa kutosha ili niweze kupona. Nipone moyo, nipone pia ministry hii huduma, kwa sababu wakati nilitoka pale ministry yangu ilikuja ikarudi chini kwa sababu ya mapito na machungu yale ambayo nilipitia. Ndio sasa nikarudi chini tena mimi mwenyewe, nikajirudia, nirudi chini, nikae mbele za Mungu, nikae niitishe Mungu tena anipe kibali. Maana Mungu ukimwamini na unamuomba anakupatianga kibali.
Yes.
Hata Samsoni katika Biblia, Samsoni alimwambia Mungu ya kwamba hata alikuwa ametobolewa macho, lakini aliambia Mungu ya kwamba ninaomba Mungu nipe tena nafasi mara ya pili.
Yes.
Unaona? Na Mungu kweli alipatia Samsoni nafasi ama nguvu mara ya pili. So wakati unamuomba Mungu anakupatianga. Nilikaa chini nikajirudia, nikapona, nikaambia Mungu nipatie tena nguvu, nipe tena neema mara ya pili, ili niweze kurudi katika hali yangu ya kawaida, hali yangu ya huduma, nirudishie nguvu zangu, nirudishie neema yangu, nirudishie mamlaka ile ulionipa mwanzo ya kufanya kazi ya Mungu, ili niweze kurudi katika kazi ya Bwana.
Yes.
Kweli nikaheal, nikapona na nikasikia sasa niko sawa, nikaona sasa niko sawa kabisa, nimerudi kanisani, nimeanza sasa tena kufanya kazi ya Mungu vizuri.
Yes.
Sasa wakati nilirudi kanisani nikaanza tena kufanya kazi ya Mungu.
Hiyo ni ya sasa after how long?
Hiyo
Will take like how long? Miaka ngapi yani?
Miaka it was 20, nilitoka huko 2016 na hii ingine ni ya 2020, 2021.
Okay.
Hiyo si ni muda, ni miaka like 4 5, like 4 5 years. Nikakaa chini nikatulia na nikaamini Mungu ya kwamba Mungu akanipa tena kibali changu na akanipa ile neema, nikaanza kufanya tena kazi ya Mungu, nikaona kweli inafanya. Nikiombea watu wananitafuta kwa simu, watu wanataka maombi, ninawaombea, wengine wananiita, naenda nawaombea, nikaona Mungu amenirevive na amenipa tena nafasi nyingine mara ya pili. So hii mara ya pili, hii mara sasa yenye Mungu amenirudishia nguvu zangu na akanipa kibali tena, nikarudi nikaanza kufanya kazi ya Bwana. Nikatoka hapa sasa nikaenda tulienda huduma. Tulienda huduma, kulikuwa na mkutano kule Voi. Sasa wakati tulienda kule Voi tukafanya huduma vizuri, tukamaliza. Nilipokuwa kule, ule apostle mwenye alikuwa amenialika pale akanizungumzia, akaniambia kuna mtu ameniona na amependezwa na mimi.
Okay.
Yes. So wakati aliniambia huyu mtu amependezwa na mimi na alikuwa among pastors wenye walikuwa pale, nikamuuliza ni mgani. Akaniambia alikuwa amevaa hivi hivi, lakini sasa unajua huwezi ujua mtu wakati mtu ako katika umati wa watu. So mimi nikafanya nini? Nikaambia huyo bishop, huyo apostle akaniambia huyo mchungaji amesema amekupenda na kama unaweza kukubali, mnaweza kuongea na yeye, nimpatie namba yako muongee, na kama itawezekana mapenzi ya Mungu yafanyike, basi ufanye nini, Ukae umuishi kama mume na mke.
Yes. Yes.
So na ni kwa sababu ya ile sasa nilikuwa nimeshapona moyo kule nimetoka na mimi ni human being.
Yes.
Unajua sometimes watu huwa wanajidanganya. Huwezi jidanganya ukisema mbele ya Mungu ya kwamba wewe you are holy, sometimes unakuwa kujidanganya.
Yes.
Ni vizuri ujikubali na ujue ya kwamba hii maisha na hii mwili na hizi chakula pia tunakula huwa zinaharibikia mtu.
Ndio.
Tena mpaka inafika mahali ukiwa mtu kabisa uko kamili na uko hai, lazima unafika mahali pia mwili iko na feelings zake.
Yes.
Hiyo tunaambiana ukweli iko sababu ukijidanganya useme hey, wewe ni holy sana ufanyangi hivi, lakini ikifika usiku wewe unafanya mambo ya ajabu na unadanganya watu. Sema ukweli.
Yes.
So niko hapa leo kusema ukweli. Kweli huyo bishop, huyo apostle alinishikanisha na huyo pastor akampatia namba yangu. Huyo pastor akanipigia simu.
Yes.
Aliponipigia simu mimi nikamwambia ya kwamba mimi niko Nairobi nakaa mahali fulani na mambo ya simu hatuwezi ongea. Wewe kama uko haja na mimi jipange siku moja ukuje.
Ukuje.
Kweli huyu pastor alijipanga siku moja, na before akuje mimi niliambia nani, reverend wangu wa kanisa, nikamwambia kuna mgeni anatoka mahali fulani na anakuja ni kwa sababu ya kuniona kwa jambo hili na hili. Unajua ni mzuri watu wa Mungu mkuwe open.
Si ndio?
Unapokuwa open Mungu anakusaidia. Lakini ukiwa mtu ambao unakaa msiri, Mungu anakuangalia anaona hapana, hakuna mahali unasonga.
Yes.
So katika ile uaminifu wangu na ile huduma ambao niko nayo Mungu amenipa na ile kipawa Mungu amenipa, si kutaka kuchafua kipawa yangu.
Yeah.
Nikaongea na Reverend. Nikamwambia kuna mtu wa Mungu anakuja kutoka huku na ninaomba akija, naomba nafasi hapa, atakuwa analala hapa.
Yeah. Yes.
Juu akuje tuongee, yeye abaki hapa. Sitaki kumpeleka wapi? Kwa nyumba.
Kwako.
Kwa sababu the devil is a liar.
Yes.
Yeah. Unaweza kusema unakaribisha mtu ufike hapo, mtu amekugeuka.
Si ndio?
Unapata sasa mtu amechange kwa sababu ni mwanadamu, sio Mungu, amegeuka, anataka kuanza sasa, anataka mfanye mapenzi na mishoni zake.
Kumbe alikuwa na mission zake.
Kando na kufanya hata mapenzi na wewe, labda huyu mtu amekuja na nia mbaya, anaweza hata kukufanya kitu mbaya kwa nyumba.
Yes.
So mi nikaona mahali public ninaweza muweka ni kwa reverend, because I'm a servant of God.
Yes.
Ni lazima nimuweke mahali penye najua pia ako sawa, asikuwe na wasiwasi, na mimi pia niko safe.
Na pia uko safe.
Sasa akakuja, nikamwambia reverend, akaniambia ni sawa, kama ni mgeni akuje, mgeni wako akuje. Nikamwambia mimi reverend, nimekaa sasa, nimepona mahali nilitoka, sasa moyo wangu umepona, na hata mimi pia na feel ninaweza kuwa na mtu wa kuishi naye.
Yes.
Sasa Reverend akaniambia wacha akuje. Kweli alipokuja tukamkaribisha vizuri. Reverend akaniambia utaenda pale kwa servant quarter, mtengenezee mahali pa kulala, ulete ukuje na bedsheet, sina za kutosha, ukuje na kitu ya kujifunika na bedsheet. Nikaenda nikatengeneza kitanda vizuri, nikaosha hiyo servant quarter, maana hakuna mtu alikuwa analala hapo. Nikamtengenezea vizuri. Reverend akaniambia mambo na chakula na nini, hiyo wachana nayo, hiyo si atakula tu. Mtu mmoja hawezi kutushinda kulisha, atakula tu, si analala siku moja. Nikamwambia yeye. Sasa huyo mtumishi, huyo pastor alipokuja nikamchukua, tukaenda paka kwa Reverend, tukakaa chini tukaongea. Tulipoongea akajieleza kama mwanaume. Unajua unapotaka kitu ni lazima ujieleze.
Lazima.
Reverend akamuuliza maswali, umejuanaje? Akamueleza vile tulipatana kule kwa mkutano, lakini hakuongea na mimi kupitia mtumishi wa Mungu, ndiye aliyempa namba yangu ya simu, akamuuliza kunihusu, tukaongea mpaka tumefika. Akamuuliza, na sasa umekuja uko na mpango gani?
Mpango gani?
Akaniambia mimi nimekuja tujuane naye, kama tutasikizana, mimi ninaomba tu tupange mambo ya kuishi, ya kufanya nini, kutengeneza marriage.
Okay. So haku waste time.
Haku waste time juu wakati alimwambia hivyo, alimwambia hivyo na sasa ndio Reverend akamwambia kutengeneza marriage sio mbaya, lakini sasa lazima kuna protocols pia zenye inafaa uchukue juu afuate, kwa sababu mimi ni kama mchungaji wake wa Rose, na siwezi fanya tu kila kitu ati sasa labda umekuja uko ready unataka umalizie vitu hapa Nairobi, lazima kwenda nyumba, lazima tuende nyumbani.
Afuate. Kwenda nyumbani. Lakini katika hiyo hali nikurudisha nyuma kidogo, haukuwa afraid of maybe the same thing ambayo ilikuwa happen hiyo time huende ikajirudia?
Nirudishe. Sasa unajua wakati aliniongelesha, wakati huyo mchungaji aliniongelesha, nilimwambia mimi nishaifanyikiwa na kitendo ambayo sitaki tena. Kama unajua hauko ready, please usikuje, usikuje, hata usikuje.
Tell me.
Kwa sababu kama hauko ready unataka kucheza tu na maisha yangu, usikuje. Maana mimi nishaipitia hali fulani. Kwetu wanasemanga ile umbwa ambayo imeshachomeka mkia hailalangi karibu na meko. Maana ikisikia hiyo joto inajua inachome.
Inachomeka.
So nikamwambia mimi ni mtu ambao nimepitia hali fulani na nikaona ya kwamba niliingia mahali pabaya bila kujua, bila kunotice, na nikaona nilimaliza vibaya.
So ukaanza kufall in love na yeye.
Sasa huyu pastor huyu sasa nilifall in love na yeye kwa sababu sasa unajua wakati alikuwa huko ni mtu alikuwa ana communicate kila saa.
Mkaanza yani
Kila saa, na unajua communication katika relationship huwa ina matter.
Ina matter sana.
So alikuwa mtu mwenye angepiga simu kila saa.
Nini ilikuvutia mpaka uka fall in love na yeye?
Sasa kitu ilinivutia nika fall in love na yeye, communication yake.
Oh.
Alikuwa ana communicate vizuri kabisa, hangelala, hangeamuka. Na kama anaamuka asubuhi kama hana credit lazima message utapata. Amekusalimia, amekuuliza umekula nini. But by the way yeye hakukuwa mtu wala hata kuniambia ati labda nikutumia hata 20 bob ama nikutumia hata 100 ununue chakula. But communication.
Ilikuweko.
Mimi ninapenda mtu anaongea. Napenda sana. So katika ile hali yenye tulikuwa nayo pale tukaongea na Reverend, akamwambia Rose, umependa pastor? Nikamwambia mimi nimempenda.
Yes.
Na unaona kama mnaweza kupanga mipango kwa sababu wewe sasa wewe ni mtu mzima, wewe si mtoto na uko na wazazi na kama ni kupanga mipango ni lazima vitu tuviweke wazi kwa sababu wewe ni mtumishi kanisani, hatuwezi fanya mambo ya utoto. Lazima tufanye tu kitu ambayo Iko kwa giza.
haiko kwa giza.
Huku kanisani watu wajue, makanisa zetu branches lazima wajue, nyumbani lazima wajue. Nikamwambia mimi sina shida, so long as tu yeye ndiye atafanya vile atafanya. Kama ataamua kwenda nyumbani ni sawa, na kama anaona pia kwenda nyumbani ni hataweza, tunaacha tu, hakuna shida. Kabla tuende mbali, juu sitaki niende mbali kama bado si, kama hajafanya vitu, maana nimeogopa. Nikamwambia mimi nimeogopa kwa sababu yale nimepitia sitaki yanipate tena, itakuwa kama mazoea. Okay, so akaniambia sasa kitu, akamuuliza akamwambia, na wewe mchungaji kule nyumbani unajua siku hizi wanaume wengi huwa wako na secret fulani. Huko nyumbani ulikuwa ushaioa ama ulikuwa uko na bibi? Kwa sababu mwingine atakuja asema sijaoa sijui nini.
Yes.
Akamuuliza akasema mimi nilikuwa nimeoa lakini bibi yangu alienda. Alienda like 3 years. So nimekuwa pia nikiheal tu kulingana na hiyo mambo yenye nimepitia, pia nikasema wacha nikae ni heal kwanza nione vile mambo itakuwa, ndio nikikutana na mtu na nataka ule mtu wa Mungu ambayo anamjua Mungu, tunaweza saidiana kufanya nini huduma, kwa sababu niko na church. Yeye naye alikuwa na church.
Okay.
Yes, hiyo church yao, hiyo headquarter yao hapa Nairobi kule alifunguliwa church, ako na branch, ilikuwa church yake, yeye ndiye anaranisha hiyo church.
Yes.
Akasema so ninataka ule mtu wa maombi, mtu ambao tunaweza simama na yeye katika maombi ili tusaidiane huduma.
Tusaidiane.
Okay, akamwambia okay, sasa wewe vile ni mtu wa Mungu, najua unajua ukitaka kuoa vile mambo inakuanga. Hauwezi chukua tu msichana wenyewe somehow, lazima ufike kwa wazazi. Kutoka kwa wazazi, sisi ni kanisa pia tuko pale, tuweke hizi vitu kanisani, tuweke kwa watu.
Yes.
Kama ni mambo kupanga harusi, harusi ijipange.
Yes.
Hapo ilikuwa mwezi wa pili. 2020, 2021 mwezi wa pili ndio tulikutana na yeye. Sasa akasema yeye hana shida.
Yeah.
Alafu akaniambia kwa sababu sasa kule huko kwao nyumbani, huko ni kwao nyumbani.
Yes.
Hakuna kazi anafanya, anafanyanga tu jua kali.
Okay.
Yeah, atafute tafute tu vitu akiuzauza, lakini anaomba kama itawezekana, kama niko na account nimpatie namba yangu ya account, alafu akipata pesa atakuwa anatuma kwa account yangu ya bank. Kwa sababu anaona kama pesa akikaa kwa M-Pesa anaweza tumia. Na vile anaweza tumia haita make itosha haraka tuende nyumbani tuone wazazi.
Yes.
Yeah. Na kweli akawa mtu mwaminifu. Na mimi pia nikawa mwaminifu. Nikaenda nikasema kwa sababu ya akaunti yangu sitaki pesa yake iingie kwa akaunti yangu, nitaenda kufungua akaunti nyingine. Nikaenda kwa bank, National Bank, nikafungua akaunti, nikampatia namba. Nikamwambia sasa nimefungua hii namba ndio utakuwa unatuma pesa hapo. Kwa uaminifu wake alikuwa kweli akaanza kusave. Akaniambia ninataka kuanza kutuma pesa na ikifika mwezi wa 8 tuende nyumbani.
Kufika mwezi, akasema mwezi wa 8 tutaenda nyumbani. So alikuwa akipata 1,000, akipata 200, anatuma juu ikiingia lazima message nipate. Ikiingia lazima message nipate. Na mimi nikipata message namforwardia. Nikipata message kwa uaminifu, kwa sababu sasa niliona sasa Mungu ameleta mtu ule ambao kabisa moyo wangu umependa, na ninaona ni mtu ambao ako na church, na mimi pia nataka mtu ako na kanisa, ama hata kama hana kanisa lakini ni mtu ambao anamtumikia Mungu, tunaweza shikana asaidie maono yangu ziweze kugrow. Jamaa akasanya pesa, jamaa akasanya pesa, mwezi wa 8 ukafika. Mwezi wa 8 ulipofika akanipigia simu akaniambia sasa, naomba uongee na Reverend, mwezi wa 8 juu umefika, tuone ni tarehe ngapi tunaweza enda nyumbani. Nikasema ni sawa, haina shida, nitaongea na Reverend. Nikaongea na Reverend, nikamwambia Reverend, wewe pia ongea na yeye uone na yeye ako aje tu, juu ninaona kama tarehe 9 ama 10 na kitu mwezi wa 8 inaweza kuwa sawa.
Yeah.
Yeah, juu hizo madeti hazikuangi mbaya tena. Sisi watu wa mbali hivi tunaangalianga fare. Najua kuna madeti ukienda mwisho wa mwezi tu fare inakuanga juu, lakini mkienda hapa katikati fare inakuwa imerudi chini. Sasa Reverend akasema ni sawa. Reverend akasema sasa, kwa sababu hiyo fare ya kwenda nyumbani na kurudi na tuko na gari, mnaweza leta hiyo fare kwa sababu pia sisi kwetu nyumbani ni huko, hiyo pesa ya kuenda na kurudi iende pamoja kwa sababu ni 6000 kwenda na kurudi. Akasema tunaweza weka kwa gari mafuta. Tunaweza weka tu hiyo pesa kwa gari kwa mafuta, tuende, alafu tupitie home, alafu turudi Nairobi.
Yeah.
Alafu mahali mafuta itaishia ya kurudi, kama itakuwa imepungua, tunaweza ongeza sisi, alafu ikuwe imetusaidia, tumesaidika sisi both sides. Akasema ni sawa. Si tukapanga vizuri, haki tukaenda nyumbani. Tulifika nyumbani, ile pesa yenye alikuwa ametuma kwa bank, nilisitoa hiyo pesa wakati alikuja, tukakaa na Reverend, tukakaa hapo na yeye, hiyo pesa tukaitoa, tukaweka kwa bahasha. Nikamwambia vile nyumbani huwa tunafanya, kwa sababu kuna bro na kuna na wife yake. Na siku hizi unajua watu hawataki mambo mengi, mambo ya kelele, mambo ya kuitana watu nini nini. So bro akaniambia mambo saa hii watu wanafanyanga mambo tu digital na mnafanya vitu zenu, kwa sababu huku nje si kuzuri.
Yes.
Watu watakufinyia, watu watakuja kuweka mambo ingine ya tofauti, upate mtu ameenda ameenda kabisa.
Ndio.
So my bro akaniambia sitaita watu wengi, mimi nitachukua tu hao mabro wenye tuko nao na in-law wako si yako, alafu tukae tu na mgeni wetu, alafu muende. Hivyo tu ndio tulifanya. Na mimi na Reverend na huyo jamaa, na tukaenda nyumbani four people. Na nikajitahidi pia nyumbani, unajua saa ingine ukiwa na wageni wako lazima hata wewe pia ujionyeshe, wewe pia uko na nguvu, si ati kila kitu watakufanyia. Nikaangalia ile pesa nilikuwa nayo nikatuma ya budget. Nilipiga hesabu nikajua tu ni chai, ugali na pudding. So fruits watengeneze pudding tukule tu, alafu soda. Na siku hizi watu wengi hawakunywi soda juu watu walitoka kwa mambo ya chemicals. So nikasema soda mnunue tu kidogo, zile za chupa tu, hata kama ni chupa 6. Alafu mwenye anataka atakunywa. Wakatengeneza ugeni vizuri, tukaenda. My brother akaongea na wao, akamuongelesha, yeye ni mtu mzima nini. Kumaliza kuongea na wao, brother yangu akatuombea, juu pia ni bishop. Akasema mimi ninawaombea hata mnapoenda Mungu afungue milango mambo yenu ya harusi, kwa sababu Rifu aliwaambia tunataka tufanye harusi, maana Rose ni mtumishi. Na vile ni mtumishi hatutaki mambo ya shortcut. Juu tukifanya shortcut au wengine wanatoka nyuma wataona si Pastor Rose yeye hakufanya harusi. Si sasa yeye hata sisi
Wacha niende tu kwa hiyo nyumba yako niishi.
Niende niishi. So lazima as a pastor lazima tufanye nini? Tutengeneze kitu mzuri, decent. Pastor, my brother akamwambia ni sawa, nyinyi mtatu update kwa yale yote ambao mnafanya, na mimi hata pia nikitoka huku nikija siwezi kuja na watu wengi kwa sababu ya fare. Unajua siku hizi ukienda safari, ukialika mtu anakuambia umlipie fare, kwenda Nairobi na kurudi ni ngumu, lakini nitaangalia tu naweza tembea na watu kama 6, kama ni wengi sana ni 6, na kama ni wachache ni 4, ili tukuje tumalize hiyo sherehe. Sasa sisi tukatoka huko nyumbani tukarudi Nairobi. Sasa kurudi Nairobi tukakuja tukakaa tena na huyo kijana hapo kikao, ndio kesho yake arudi kwao kule Voi. Akakuja tukakaa, Reverend sasa akampatia line up, akamwambia siku hizi Watu ukitaka kufanya mambo ya harusi, juu tulikuwa Reverend amemwambia tutafanya harusi. Yeye akasema hakuna shida. Akamwambia sasa kwa sababu siku hizi lazima mufanye application, muapply na eCitizen. Alafu mtafuata tu maagizo vile watawaambia mpaka ile siku yenye mtaitwa muende kufanya interview. Akasema na mkiitwa huko interview msiseme ulikuwa ushaiolewa ama ushaioa, kwa sababu ukisema watataka ile marriage certificate. Lakini sasa ukisema hujaiolewa, hata wakiangalia kwa hiyo system yao wanapata jina yako hakuna. Lakini mtu yote ameshaifanya harusi hapa Kenya, system inaonyeshanga. Jua kitabu tu hiyo nini yao, hiyo code inaleta ulifanya harusi mwaka fulani, mwaka fulani, tarehe fulani, wanakuitisha divorce. So na kama hujaifanya harusi, hujai appear kwa system mahali popote, inaonyesha hakuna. So akasema, akatupatia hizo maagizo na tukafuata. So tulipofuata, akaongea na huyu akamwambia.
So mlidanganya pale?
Hapo hatukudanganya. Kwa sababu gani, KG?
Mlisema mliambiwa umewahi olewa, umewahi oa.
Kwa sababu gani? Hii kuolewa ya come we stay, hiyo sio kuolewa katika system ya serikali. Kama hamjaappear mahali popote, hiyo sio kuolewa.
Lakini si government inasema once umekaa na mtu miezi 6?
Hiyo sasa imepitishwa juzi. KG, hiyo imepitishwa tu wakati tuko na president huyu mgeni. Ndio hiyo mambo ilipitishwa na hii ya kusema watu hata wanaweza oa zaidi ya mke mmoja. Unaelewa? Lakini mambo ya come we stay wakati ule haikukuwa kwa system.
Come we stay haikuwa inahesabika.
Eh?
Come we stay haikuwa inahesabika.
Hiyo ndio nakwambia, hiyo ni saa hii ukinipiga kofi na nasikia kuenda, mimi nimeenda na nimekuacha na imeisha hivyo. Hakuna mahali utaenda ustaki useme huyu ni bibi yangu, kwa sababu siko mahali popote. Unaona, ni kama urafiki. So akatuambia hivyo na ikawa sawa. Sasa akaambia huyu jamaa akasema ni sawa kwa sababu sasa hizo vitu zote lazima tu apply na pesa na sasa bado sina pesa. Akasema wacha nirudi nyumbani, alafu niende nijipange nikipata pesa, sababu ni kitu ya kuapply, naweza apply hata huko. Naweza kutuma ni apply hata na huko. Sasa akatoka akarudi huko, akaenda tukiwa tuna communicate tu vizuri. Haya, nani akamwambia, Rivo akamwambia sasa vile umeapply, message yenye wamekutumia utatumia Rose pia akae nayo, kwa sababu ikikuja itakuja side zote, siku yenye mmeitwa itakuja side zote, na yeye pia ikuje date na huku pia imkujie date, kwa sababu hizi namba zenu zote zimeenda huko. So wanafanyanga sometimes wanaweza tumia kwa namba ya bwana ama watume kwa ya bibi. Sasa tukaenda tukangojea hiyo mambo ya nini ya city.
E-Citizen.
Na before kama bado tunaendelea kungojea, kwa sababu yeye wakati alitoka hapa sasa, alitoka kama tumeshapanga mipango hapa, kwa sababu tunapanga harusi na mambo ya harusi inafaa ianze mapema. So hiyo mwezi wa 8 tukaanza sasa kukaa chini, tukamwambia sisi huku tunabaki tunataka committee sasa, na wewe ukienda huko na wewe enda sasa pia uite watu mkae chini muanze committee, kwa sababu harusi inataka committee ndio tujue hii mambo vile inaendelea. So unajua katika hiyo hali akienda na sisi huku tukaanza pia immediately tukaanza committee. Tukakaa kwa committee, wakasema ya kwamba sasa ni mzuri tufungue WhatsApp. Hii WhatsApp itatusaidia kutafuta pesa yenye tunaweza nunua chakula, haya pesa ile yenye huyu nani, huyu hawa nani
E-Citizen.
E-Citizen pia watataka pesa, kwa sababu mkienda huko hata hao mkishaonana na wao kuna ile pesa mnalipa kwa government. Kuna ile manini sijui inaitwa marriage whatever. Kuna form mnapewa mjaze, na hiyo form sijui inakuwa elfu ngapi walisema, marriage certificate.
Mjaze. Marriage certificate.
Na kando na hiyo kuna fomu wa kupatia uletee bishop asign, na akisign lazima aweke code ya ile kitabu yenye inatolewanga hiyo certificate ya marriage. Kuna kitabu hiyo code like ya birth, kuna namba zinakuanga hapa. Sasa akitoa hiyo form, hiyo form kuna mrudishe pale na pesa pia mnailipia ndio mrudishe huko. So vitu mingi tu hapo katikati zenye zinataka pesa. So akasema tukianza hii app ya WhatsApp Tunaweza at least pesa tupate kidogo kidogo, alafu tuone inaweza kutusaidia. Alafu nguo yako ya harusi, alafu yani tuseme tu mavazi. Hiyo ina include tu mavazi, tuone mavazi yako, nguo, viatu, necklace, nini, zile vitu mzuri mzuri zenye bibi harusi anakuwa nazo, hizo tuangalie itachukua pesa ngapi. Haya, tuende tuangalie pia keki mapema. Tuanze kufanya keki, tuone keki kama ni stairs kama 10 ama kama ni 7, tulikuwa tumechukua 7, tuone ni pesa ngapi. Sababu tunaona ya wazazi wa huko moja, ya wazazi wangu moja, haya ile ingine yenye watu watakula, ingine sijui inabaki kwa bishop, ingine sijui inaenda wapi. Yani wanagawagawa tu, kuna vigao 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 hapo ndani. Sasa tukaanza process. Ula akiwa huko anakimbia kidogo, akipata nafasi anakimbia kidogo anakuja, anakimbia kidogo anakuja kuangalia process ya harusi.
Sasa hiyo love imegrow sasa.
Imegrow kwa sababu sasa unajua tumeanza process. Tumengojea kuitwa e-Citizen. Tuende sasa Sheria House, tuende tuulizwe maswali. Kuna vitu ambao tunafaa tuende kujaza pia, kuna form. Unazunguka tu huko tena ndani sana, ujaze jaze hizo form. Sasa akakuja huko, wakati alikuja huko akapata watu wametumatuma tu pesa like kwa hiyo WhatsApp tuko na like 70 75,000. Sasa Reverend akamwambia kwa sababu ya hii pesa ni kanisa hiyo itasimamia upande wa chakula. Wacha tusimame upande wa chakula. Alafu hii pesa yenye imeshatolewa hivi, kwa sababu tunaona miezi zinaenda na harusi ni ya December, kwa sababu wakati tulienda huko walitupatia, waliangalia nini, nafasi ikakosekana, wakasema wakatusukuma mpaka Disemba. Sasa Reverend akasema kwa sababu ya harusi ni ya Disemba, hii pesa ambayo tumepata hii kidogo, wacha kwanza tuanze kulipia deposit kwa hizi vitu ambazo tunataka. Like hizi nini, tulipe keki nusu, tuangalie magari ni mangapi, tulipe pia deposit kidogo, alafu turudi tuangalie maua. Kuna ile maua kubwa ile inayokwanga kwa gari, hiyo decoration, tuangalie hizo vitu, tuanze kuangalia zenye tunaweza nunua, tuanze kununua. Na zile ambazo tutalipa deposit, tulipe deposit, alafu tuone vile tuta nini, vile mambo itakuwa.
Yes.
Kweli tuliendelea hivyo, watu wakiendelea kutoa pesa. Nilikuwa hata mpaka na marafiki zangu wa kutoka nje pia walisimama simama na mimi. All over a sudden wakani hiyo pesa tu yote niseme ilikuwa like 100 and something, 150 hapo. Yeah. So sisi tukaenda tukalipa magari manne.
Yes.
Tukalipa. Tukarudi tukakuja tukalipa gown.
Yeah.
Hiyo mahali ninashonewa gown kule Kariobangi. Haya, alafu hizi magloves nini necklace, hizo vitu zote tukaweka pamoja, hiyo pesa tukaiweka kando, tukaanza kwenda kuchukua hizo vitu. Sasa Rivo akasema kwa sababu best maid wako hizi vitu inafaa yeye ndiye anakaa nazo. Tukaenda sasa hizo vitu tukalipia. Tulipomaliza kulipia hizo miezi zinakimbia, tukarudi sasa manguo za maids sasa wakajitolea watu, unajua na practice inaendelea. Pia kudansi tumeshachagua mpaka wimbo ya Bwana, tumeshachagua mpaka wimbo yangu. Sasa watu kanisani tumeanza kuweka sasa masiku za kudansi. Haya, nini maids wameshashona nguo tayari kwa fundi zimeisha na wamelipa.
Hey.
Sasa hizo nguo wamesema wamepanga na hizo nguo, wakasema sasa hizo nguo tutazichukua wakati siku itakuwa karibu, juu kuna watu wako na tamaa anaweza kuchukua aenda aivae.
Yes.
So nikaambia fundi hizi nguo usipeane, wacha sikae wapi? Sikae hapa. Alafu wakati ukifika, ukiwa karibu kufika tutakuja tukubeba hizo nguo, kwa sababu hizo nguo zilikuwa nazo wenyewe wanajilipia, pia vijana pia wenyewe wanajilipia, wenyewe wanajilipia.
Yes.
Sasa tukaendelea na hiyo nini, akakuja, kampigia simu mwezi wa 10, ilikuwa mwezi wa 10, mwezi wa 10 akakuja. Wakati alikuja hiyo mwezi wa 10 tena tukafanya na yeye mazoezi, tukadansi, akasema hiyo wimbo yenye nilimchagulia yeye hataki hiyo, wacha akaweka yake yenye yeye pia anataka. Haya, alafu nguo akasema hizo nguo boys wamechagua Asimbambi.
Mm.
Wanaweza badilisha kabla hawajaanza kushona, kwa sababu boys unajua wanakuanga polepole. Wasichana wao walikuwa wameanza kukatiwa nguo zao wanashona, lakini boys wakawa hawaja. Akasema hizo wabadilishe hiyo kala washone vile anataka. Ikakuwa sawa. Tukakaa na Reverend akamuuliza, na sasa ninaona hii mambo inaenda. Naona?
Yes.
Naona hii mambo inaendaenda na sijui tutafanya aje, kwa sababu lazima Pastor Rose akuje ajue huko. Kwa sababu ni vigumu vile unaweza kukaa na mtu kama kuoana na mtu na hajakuja kujua huko. Inatakana akuje huko na best maid wake, ule msimamizi wake, wakuje nyumbani, wakuje wajue nyumba, wakuje wajue nyumbani.
Yes.
Ili hii mambo tukianza iwe tu mfululizo, isikuwe na lawama.
Yes.
Hata ni vizuri mtu aolewe mahali penye anajua. Vile nilisema
So pia Bishop pia aliona ile ya past.
Aliona. So sasa wakati alimwambia hivyo, yeye akasema haina shida, mimi nikirudi huko nitaenda nipange, alafu wakuje.
Yes.
Rose akuje, wakuje wajue wapi?
Yes.
Wajue huko. Sasa tukakaa hiyo mwezi wa 11 wote ukaisha. Ninampigia simu namwambia, pastor, sasa vile ulisema kukuja, naona siku zetu nazo zinakimbia, sasa tutafanya aje? Si siku zinakimbia na sijakuja kujua huko juu nasikia Reverend ananiuliza. Akasema hapana, mwambie tu ninajipanga. Tunajua sasa kule nyumbani mimi mwenyewe sikuwa na nyumba na nilikuwa naishi kwa nyumba ya brother yangu. Na sasa brother yangu naye ameniambia vile ninapanga kuoa, mimi nisioe kama sina nyumba. Lazima nitafute vile ninajenga, hata kama nitajenga haraka haraka, nijenge nyumba ndio sasa nioe, ama ndio ukuje.
Yes.
Juu usikuje kujua huku kama hiyo nyumba sio yangu, sio yangu yenye naenda kuwa ndani. Kwa hivyo nitafute kwanza vile napata kujenga nyumba ndio aoe.
Yes.
Akaniambia ambia Rivu hivyo. Nikaambia Rivu, amesema ati hana nyumba, ati kuishi walikuwa wanaishi na bibi yake. Wakati alikuwa na bibi walikuwa wanaishi kwa maduka, alikuwa amerent tu kwa maduka.
Ongeza morali kidogo.
Alikuwa anaishi kwa maduka. So wakati alikuwa anaishi kwa maduka na bibi yake, alikuwa nyumbani, nyumba alikuwa amejenga kitambo kabla hajaoa akiwa kijana, na akanini nyumba ikaanguka. Sasa wakati nyumba hii ilianguka, huyu jamaa hakuwa amejenga. Yeye aliamua kuenda kwa maduka. Kwa sababu hakuwa amejenga nyumbani. So alikuwa anakaanga na wife wapi? Kwa maduka, shopping center. Sasa ndiye ajipange tena aanze kujenga, lakini sasa hii yangu ikaingia kama bado haja na sasa brother yake naye akawa amekataa afanye nini? Amekataa asinipeleke wapi? Asinipeleke huko kwa nyumba yake.
Yes.
Sasa huyu jamaa akasema atajipanga ndio ndio twende.
Muende.
Na miezi zinasonga kwa sababu alikuwa huku mwezi wa 11. Sasa wakati alikuwa huku mwezi wa 11, hiyo mwezi wa 11 hiyo ndio tuliendanga interview, tuliitwanga interview. Ili December kama imebakisha kama like 2 weeks tuingie kwa December.
Yes.
Sasa tukaitwa huko. Sasa kuenda kule akafanya interview. Wakati tulimaliza interview kwa akalipalipa zile pesa zenye zilikuwa, yeye pia nguo yake changing dress. Huyu best maid wake mbaba akamwambia, kwa sababu tunataka sasa tufanane, ile suti yako utavaa na ile yenye una change ifanane na ya hawa boys.
Yes.
Na yangu pia yenye mimi nitatoa hiyo gown wakati ninatoa ni yenye navaa at least ikuwe na color kiasi na isa mix ifanane na hii ya girls hao wenye wana match. Akasema ni sawa. Tukaenda pale kwa fundi, tukapima nguo yangu na yake, tukapima nguo, nguo zikaanza kushonwa. Sasa wakati alitoka hapa, akaniambia ati wacha niende, alafu niende nione vile nitafanya niweze kuharakisha nijenge. Hata kama nitasimamisha tu structure ile tu unakuja uone, kwa sababu naye uzuri alikuwa mtu Ni kama kuna tu kitu ilikuwa imemshikilia mahali, lakini alikuwa open.
Okay.
Kwa sababu alipatia namba yangu, alipatia mama yake. Mama yake alikuwa ananipigia sana simu.
Oh.
Mama yake tulikuwa tuna communicate.
So alikuwa serious.
Alikuwa mtu ako serious. So alikuwa na ile moyo ya kutaka sana kijana yake aoe. Kwa sababu kulingana vile bibi alienda na hakuwa ameoa kwa hiyo muda, na anaona vile huyu jamaa ana struggle. So alikuwa mama ule wa kunitia moyo, kuniambia msichana wangu, mimi naomba tu hii mambo, naomba tu iishe, mufanye hiyo harusi yenu, ukuje nyumbani.
Yeah. Yeah.
Juu mimi ninataka at least nikuone hapa nyumbani, juu naona uko na moyo mzuri, naona unaongea na mimi vizuri.
Yes.
So mama akawa pia ako na ile kunitia moyo, kunitia moyo, mzazi wa kunitia moyo. So mimi nikaambia mama, na mimi pia nyumbani waliniambia nisikuje, nisifanye harusi kama sijakuja kujua nyumbani.
Yes.
Lazima nikuje nijue wapi, nikuje nyumbani.
Uko. Yes.
Sasa wakati niliambia mama, mama akasema sasa unajua huyu pastor ndiye analalanga, anaishi kwa nyumba ya ndugu yake, na ndugu yake amekataa, anasema ati huwezi kuja wewe pia ukakuja huku nyumbani kama bado hajajenga, ati hataki uingie kwa nyumba yake.
Hajajenga.
Sasa na huku sasa sijui tutafanya aje. So nikaambia mama, na mimi sasa kulingana na ile sheria nilipewa nyumbani, na tena bado mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu siwezi kubali kuunganishwa kama sijaenda nyumbani. Itabidi tu pastor ajitahidi aone vile atafanya, kwa sababu mimi sasa ninaogopa kuanza kuingia tena kwa mahusiano mengine ya kuenda kunifunga na sijui ninaenda wapi.
Okay.
Nikaambia mama. So mama akaniambia wacha tuone vile tutafanya mtoto wangu, mambo itakuwa sawa.
Sawa.
Mambo itakuwa sawa. Sasa unajua hiyo mambo yote tunaongea tu, lakini huku mipango zinaendelea, zinaiva, keki inaendelea, nguo, kila kitu inaendelea.
Nguo.
Nikienda kwa fundi naona fundi anaendelea na nguo iko karibu kuisha. Haya, kwa sababu hii nguo sasa, wakati pesa ziliendelea kuendelea, nguo nililipa nikamaliza.
Okay.
Hii yangu ya changing dress yake iliisha.
Yeah. Aha.
Haya, deposit ile tulikuwa tumedeposit kwa magari, kwa keki tulirudi tukamaliza, tukalipa yote.
Eish. Huwa.
Ikawa sasa tu ni sisi kuchukua magari kwa sababu na manguo, kwa sababu kila kitu iko ready.
Magari na manguo.
Hata nguo yangu mpaka wa leo bado ilibaki iko kwa best maid. Nilisema hata sihitaki kuiona.
Ah. Tuendelee, tutafika hapa pa nguo.
Sasa jamaa wakati alitoka huku hivyo akienda, sijui kuliendaje, December ikafika, wiki ya kwanza, wiki ya pili, tunaongea tu. Sasa huku naye namwambia, unajua sasa huku pastor tumeshamaliza kila kitu, tumelipa, hata nguo yako iliisha, iko na huyo best maid wako ndiye ako nayo, hata yangu ilichukulia iko huko ya kuchanging dress iko huko. Haya, sasa akaniambia ninajaribu sana kuona vile nitafanya, kwa sababu sasa hii mambo yamenikumba, ninaona kama gari ile inabeba watu kutoka huko nyumbani. Wanasema mimi ndio nisimamie, kwa sababu kanisa kuna vitu kanisa imegharamia.
Yeah.
Sasa wanasema wale watu ambao watatoka kule Voi wakuja Nairobi, maana harusi tumeipangia tunaifanyia Nairobi. Hao watu wanasema kanisa kuna vitu imefanya, sasa mimi nigharamie hiyo gari.
Okay.
Sasa ninaona nikigharamia hii gari na kulingana na vile uchumi iko, sitaweza kumake kujenga, kwa sababu naona siku zimeyoyoma. Na ile pesa ambayo nimekuwa nayo kidogo kidogo, naona nikikuja Nairobi natumia, tukienda huko kwa kule kwa ofisi ninatumia, kuna vitu wanaitisha ulipe hii, ulipe hii, ulipe hii. So naona inanipa changamoto kidogo. Nikamwambia lakini kwa yote Mungu anaweza. Wacha tuamini Mungu ya kwamba mambo yatakuwa sawa, mambo yatakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Sasa communication yetu inaendelea tu, lakini sasa si vile strong, ikaanza kulegea. Nikaona sasa ni kama kuna kitu inamsumbua. Sasa hiyo nguvu ikaanza anaanza kupunguza. Akinipigia simu kama mara mbili kwa siku ama mara tatu, hapo amejaribu. Haya, nikaambia Reverend, nikasema hey, pastor, siku hizi nikaona ni amelegea sasa huko, sijui ni nini inafanyika, na naona siku zinaenda na hatujaenda huko. Sasa sijui tutafanya aje. Reverend akaniambia wewe Endelea tu kumuuliza kwa sababu hauwezi fanya makosa na siwezi fanya mistake ya kuunganisha harusi na bado hujajua huko. Wacha sisi tungoje tuone yeye ni mtu mzima, yeye anajua. Na hata kama jua muende, hata kama ni kulala hamwezi lala huko, mnaweza lala kwa maduka.
Yes.
Kwa sababu mtafute room mahali mlale, so long as tu mmefika pale, uona tu boma tu umefika, umeona boma linakaa aje.
Uone tu hapo.
Alafu mrudi. Sasa ikafika mahali kama tumemaliza Christmas. Ilikuwa tumemaliza, hapana, tulikuwa hatujamaliza Christmas, maana harusi ilikuwa 27, date 27. Sasa kama imebaki wiki moja tufanye hiyo harusi, ndio sasa huyo jamaa huku nyuma akaanza sasa kulegea. Nikaona maongezi si mazuri, nikaona anakatika katika, ni kama kuna kitu inamsumbua nini.
Yanakatika katika.
Sasa mimi nikaambia, na unajua ile kutembea pia najaribu kutembea, unajua pia mimi naendelea kukonda. So unajua ukiwa na harusi kuna fatigue mingi, unazunguka, unaenda huku na ni lazima hizo vitu mwenyewe pia usunguke.
Yes.
Ukisema unatuma mtu tena wanakukon, unaona. So mimi na best maid wangu ikawa tunatembea, mara tuko town, tuko River Road kutafuta vitu, tuko kwa fundi, Sunday mnakaa kwa committee, Saturdays mko kwa kudance, kichwa imejaa, yani mpaka hata ukifika kwa nyumba kukula huwezi kula.
Sunday ni makomiti.
Kama ulikunywa chai kule ulikuwa utafika umechoka saa 3, saa 3:30 unaingia tu kwa nyumba unalala. Mwili pia naishiwa nguvu, yani nakonda. Nimekati hata sasa wananiambia, hey, kati, jaribu tu kukati. Kati tu ndio uingie kwa hiyo net vizuri.
Oh. Unapunguza.
Napunguza, nimekata kilazima na nakata weight kilazima.
Wanasema hiyo ni mzuri.
Unasema wananiambia hiyo kukati ni mzuri ndio utoshee ufiti hiyo nini vizuri hiyo gown. Usikae tu ndani umejaajaa kwa gown. Sasa hata hiyo kukati ni sawa tu, lakini sasa kunywa maji mingi, tembea na maji ukunywange maji mingi. Sasa tukasunguka sunguka hivyo, mambo inaendelea tu, lakini communication imeanza kudidimia.
Yeah.
Imebaki wiki moja, naona hii communication na wiki moja hii imebaki, date tayari tumeset, kadi zimetoka.
Oh. Wow.
Kwa sababu mkienda interview tayari mnaendanga kama mmeshatoa card, maana hii card ndio wanaweka pale kwa system. Vile mmepiga picha yenu hiyo kwa hiyo card na vile iko na majina na nini inabaki pale kwa kompyuta.
Yeah.
Alafu sasa ukumbuke hiyo kadi iko nyumbani pia, niliwatumia wametoa, wanatangaza kwa madhabahu. Wametangaza wiki mbili, imebaki watangaze wiki moja.
Oh, kwa kanisa za nyumbani.
Kanisa ya nyumbani, kanisa hizi zetu hapa, wanatangaza kule kwao, wanatangaza.
Wow.
Sasa imebaki wiki moja watangaze ya mwisho. So wanatangaza mara tatu harusi. Imebaki mara moja. Na hii mara moja hii na bado sijaenda.
Kwao.
Hapo sasa nimeanza kuingiza baridi. Nimeanza kuingiza baridi na tafakari na nikimpigia simu nikimuuliza na sasa mambo ya kukuja iko tu sawa. Ananijibu na ile sauti ya chini nikana kwamba kuna kitu haiendi, kuna kitu haiendi vizuri. Kuna kitu haiendi vizuri. Sasa wakati sasa tuliitwa tena tuende wapi? Tuende town kwa ofisi. Kwa sababu kuna mahali kulikuwa wafanye marekebisho na ikawa lazima tuende. Kwa hiyo wiki moja ambayo imebaki, akaitwa, akampigia simu wakamwambia tunahitajika kwa ofisi immediately. Akatoka huko, kakuja haraka, kakuja akalala kule kwa Reef. Kesho yake tukaamkia town, tukaenda wakaangalia pale, wakaangalia kurekebisha, wakarekebisha hizo vitu. Tukamaliza kurekebisha, tukarudi kwa Reef. Sasa Reef akamuuliza jioni. Sasa tumekaa, sasa ilibidi sasa hiyo siku tukae kikao mzuri. Rifu na mimi na best maid wangu, yeye pia na huyo wake best maid alikuwa amechukua huku Nairobi. Na Rifu na Bishop hapo sasa tumekaa. Sasa wakati tulikaa pale wakaanza kumuuliza, sasa tunaona ni wiki moja imebaki, Pastor Rose hajakuja. Sasa na kila kitu huku sisi tumemaliza, chakula hata mpaka kila kitu tumeshalipia. Sasa imebaki tu huyu akuje huko, alafu sasa hiyo siku ikifika na wewe utaona, kwa sababu hata yeye ilikuwa akuja alale huko Nairobi, ndio sasa atokee huku Nairobi, akuje na watu wake walale kanisa yake huko kwa bishop wao.
Oh. Yes.
Ndio sasa asubuhi mambo ikuwe rahisi na wao wakuje wanichukue wapi huku. Wakuje wanichukue ndio tuingie on time. Akasema hapana, unajua huko kuna shughuli tu kidogo ambao imenihold kidogo, lakini kuna vitu ambao ninatengeneza. Na ikiwa sawa watakuja tu before hiyo siku. Hata kama watakuja tu wafike wasimame watoke, mimi sina shida, watakuja. Sasa kumbe Kabla akuje huku tuende turekebishe kwa system ile mambo ilikuwa inataka ikue nini irekebikike. Kumbe kule nyumbani rumors zilikuwa zimefikia bibi. Nakwambia.
Hapo umetuchanganya kidogo. Tukianza huko tuambie kulikuwa na bibi pahali.
Sasa ndio nakwambia wakati yeye walimuuliza alisema alikuwa ameoa. Nilisema hivyo. Alikuwa ameoa lakini bibi alienda. Ni wewe hukushika. Lakini nilikwambia ya kwamba walimuuliza na Riv wakati alikuja akasema alikuwa ameoa lakini bibi alienda. Na akamuuliza huyu bibi alienda hata haikuja, akasema yeye alienda hata hairudi.
Wamemalizana.
Walimalizana in short. Yeah, ndio sasa aanze kuingia kwa hii mikakati, alikuwa tayari ameshakubali, walimalizana. Sasa mahali mambo ilikuja kuharibikia, nafikiri mambo ya card. Wakati kadi ilitoka Inatembea, wakati kadi ilitoka, wakaenda hiyo kadi sasa unajua wanatangaza kanisani.
Inatembea. Yeah.
Sasa rumors ikafikia bibi kule alikuwa. Kwa hiyo miaka 3 yenye walikuwa wameachana, waliachana miaka 3. Sasa rumors ikafikia bibi wapi? Pale alikuwa. Sasa wakati bibi hiyo rumors ilimfikia mahali alikuwa, sasa ni kama bibi alianza kumpatia maneno akiwa huko, ndio sasa hiyo communication yake na mimi ikaanza kudidimia, lakini hakutaka kusema. Hapo umenishika, nafikiri mtazamaji ananishika sasa.
Sasa wamekushika.
Wamenishika. Sasa kwa sababu huko communication yake wakati ilianza kudidimia na mimi, ni kama hiyo ndio vita alikuwa anapigwa huko, lakini hakuweza kuwa open kuniambia ya kwamba huko nyumbani hata kama mambo na nyumba hakuna, ni kubaya.
Ni kubaya sana.
Naye sasa kama mwanaume alijaribu tu kunyamazia na kujaribu kuona ya kwamba hii kitu ataimaliza tu chini ya maji ama atanyamazisha tu somehow. Na hakujua ya kwamba hii kitu ilikuwa sasa imekuwa open kila mahali. Maana kwetu iko open, wanatangaza harusi, kanisani zetu, kanisa zetu zote wanatangaza harusi. Hii headquarter tayari wanatangaza harusi, kule nyumbani kwao wanatangaza harusi. Watu wamealikwa. Nimealika watu kwa WhatsApp group. Nimewalika na wale watu wote ambao wamesimama na mimi, yani niseme marafiki. Vile watu wanaalikwanga kwa harusi, wamejua harusi iko tarehe 27 December.
Yes.
Unaona? So huyu jamaa hakukuwa open kusema ya kwamba kule nyumbani kuna kitu inaendelea. Unajua hata angesema hatungeenda mbali. Wakati hiyo communication ilianza kudidimia, kama angekubali tu awe open.
Yeah.
Aniambie tu Rose, huku kumeharibika.
Kumeharibika.
Naona hakuendi vile kuko, tunaweza simamisha kwanza.
Mambo sio mazuri.
Tungeisimamisha kwanza kabla ya kutoa hata mpaka hizi cards, kabla ya kufanya hata kununua, kulipa hizi vitu zote. Tumelipa KG, tumelipa manguo, tumelipa keki, tumelipa magari, tumenunua mpaka gari nini hiyo maua kubwa ya kudecorate hiyo gari. Yani tumefanya vitu. Tumefanya vitu tu kabisa, yani ile ya kusema tu ya kwamba ni wiki moja imebaki.
Yes.
Sasa jamaa alipotoka huku, kama imebaki hiyo wiki moja, akaambia Rifa tuacha niende, hata kama watakuja tu kusimama, wakuje tu wasimame nyumbani, wajue home alafu warudi. Jamaa akaenda. Rifa akamwambia ni sawa. Hata mimi nikaambia huyo best mate, nikaambia unajua huyo amesema Thursday. Harusi ni ya Saturday, Thursday tunaenda Voi. Unaona? Akafika huko akaniambia Thursday, akatoka hapa ametuambia Thursday wacha wakuje tu wafike wasimame, hata kama ni kurudi warudi, maana ni Friday peke yake na Saturday ni harusi. Jamaa akaenda. Mimi huko nimeacha nimejipanga, nimeambia mpaka best maid wangu, nimemwambia sasa Thursday tunaenda wapi? Tunaenda Voi, tunaenda kujua kwa kina pastor. Yeye ametoka hapa, alitoka huku Sunday after church. Ndio tulikuwa na yeye church. Sunday after church tukimaliza ibada, yeye sasa akakula tu lunch na yeye akapanda gari anarudi Voi. Na sisi ikawa sasa Thursday, akasema Thursday tunaenda. Do you know ikifika Tuesday? Ikifika Tuesday hivi, nilikuwa nimeweka simu yangu kwa moto, ilikuwa imezima nikiwa katika shughuli zangu, nikakuja kufungua simu. Kukuja kufungua simu, nikaenda WhatsApp, nikaweka data on. Nikaona messages zinaingia ta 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 ta, zile ambazo zenye watu wametuma. Nikaona hata yeye ametuma message. Na unaona unayempenda message yake hata sikiwa 100 unatangulianga hiyo hiyo.
Unaendanga kusoma hiyo.
Kwa sababu sasa huyo ureply hiyo kwanza, hizi zingine sibaki.
Yes.
Sasa mimi ndio huyo, nikaona tata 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 Pastor Elijah. Nikaona nikatap. Kutapu hivi, ninaona message imeandika ati "I have totally cancelled the wedding." Ai, how? Kwa roho nikajiuliza how? Nikatoa miwani.
Labda ukusoma vizuri.
Nikasema labda hii message siioni vizuri, labda macho yangu haioni. I have totally cancelled wedding. Hapana. Nikasema hapana. Nikaanza kusikia ile jasho. Kuna jasho watu wanasemanga nyembamba lakini hawaielewangi vile inakuanga.
Ni kama nimekosea kusoma.
Yes, ni kama nimekosea ama ni mimi sioni vizuri. Nikasema wacha tena nivae tena nisome.
Ukavaa tena.
I have totally cancelled wedding. Hapana. Nikaanza kusikia na sweat, nikaanza kusikia mwili ile shock, kuna shock ile inashikanga mtu unasikia kutetemeka.
Yes.
Nikaanza kusikia ni kama natetemeka, nikishika hata hiyo simu naona na shake. Unajua sasa mtoto ameenda shule, niko peke yangu, sijui nifanye aje. Ai, nitoke nje, sioni vizuri. Nikasema kai, wacha nipigie Rifu simu. Nikapigia simu Rifu simu, unajua ninatetemeka.
Yes.
Natetemeka na ni kama nalia, naambia Rifu hapana. Akasema hapana nini? Nikasema hapana mam. Unajua Reverend ni mama.
Oh.
Nasema mam, hapana. Mimi yenye ninaona hapana. Akasema ni nini? Nikasema tu hapana na ninalia. Akasema nini imefanyika? So hold up kwanza, tulia. Tulia uniambie ni nini imefanyika.
Yes.
Nikamwambia hapana mama, hapana, hapana, si hivi, nimeona message sio hivyo. Mimi hapana. Akaniambia ni nini? Nikamwambia imagine pastor ameniandikia message ananiambia ati ame cancel wedding. Akasema what? Nikasema mam, hivyo ndio iko. Aki nikaanza kulia.
Na mko Tuesday saa hizo.
Tuko Tuesday, Thursday twende, wedding ni ya Saturday.
Na wedding? Wa.
My friend, nilisikia like hapana. Kama ni kuishi ama ni Mungu kunichukua, wacha sasa liwa liwalo, lakini hapana. Nikasikia vibaya sana, nikaanza kulia kwa simu, nikaanza kulia, aki nililia sana kwa simu, nikashindwa natetemeka. Reverend akaniambia hapana, wacha kwanza kulia na kuja. Nikamwambia mama, hata kama unakuja kuja uone hii message, mimi hapana. Aki nililia sana. Akakuja, wakati alikuja akapata nimeanguka kwa kiti kwa nyumba. Ninalia, naambia najiuliza maswali, naambia Mungu ni kwa nini hii? Mungu ni kwa nini hii inafanyika? Mungu ni kwa sababu gani? Kwani mimi ni nani?
Yes.
Kwani sifai? Mimi sifai machoni pako? Hii kazi yote nafanya Mungu. Hii ministry umenipa. Hii huduma umenipa. Yani sasa nikaanza kulia nikilaumu Mungu, nikishindwa Mungu nifanye nini?
Yes.
Reverend akakuja akaniambia hapana, wacha kulia, wacha. Nikasema hapana, hii hapana. Wedding ni ya Saturday. Watu wanatoka nyumbani Friday, wanafika hapa Saturday asubuhi, nitawaambia aje? Nitawaambia aje harusi hakuna? Marafiki zangu nitasimama wapi? Kila kitu nimechukua iko kwa nyumba, kila kitu niko nayo. Manguo mpaka ziko kwa, nitaambia aje hata best maid wangu? Nitamwambia aje? Nitasema nini? Harusi hakuna.
Wow.
Huyu mama akanichukua akaniambia hapana, tulia, maana najua kila kitu hufanyika kwa wema wa Mungu. Nikamwambia hata kama kila kitu inafanyika kwa wema wa Mungu, this is too much.
Yes.
This is too much for me. Imekuwa mingi kwangu. Maana maisha yangu ya nyuma nikifikiria, naambia huyo mama, maisha yangu ya nyuma nikifikiria, nilikaa na jini mwaka mzima kwa tumbo, ikiwa nimeteseka, nimegonjeka, nimeisha.
Yes.
Mtumishi wa Mungu tukapatana, akakuja akaomba, ndugu yangu kichwa imeharibika, mama amenyonywa damu. Mimi tena ndio huyo, nikajaribu kuingia kwa ndoa ingine, tukaombewa, huyu jamaa kumbe ako na bibi, kaniachia pete, ananificha vitu.
Yeah.
Nikaingia kwa ile ndoa yenye si yangu, nimekula tabu, nimepata mimba, nimezaa na shida.
Yes.
Mimi Mungu hapana. Nikaambia mama hapana, hii imekuwa too much kwangu. Mimi imekuwa too much, hata kama Mungu anafanya kila kitu kwa wema wake, lakini hii mimi ninaona hapana, imekuwa too much.
Yes.
Mama akachukua simu, akampigia simu. Kama ninalia tu, ninalia, anampigia simu, akampigia simu. Wakati alimuuliza ni kwa nini message umeiachilia hivyo kwa Rosi, si hata basi ungeandikia mimi ama ungenipigia mimi uniambie na uniambie na sababu, ili mimi mwenyewe nijue vile ninamapproach, kwa sababu hii kitu si kitu tu ya kupatia mtu information ati pa, hapana.
Eti pa. Yes.
Akamwambia umeachilia vibaya, kwa sababu ujue hii distance na muda ambao mmechukua Na vitu ambavyo mmefanya na mpango zote mmefanya, ujue umefanya makosa. Hawafanyangi hivyo.
Sana.
Akamwambia hawafanyi hivyo.
Yes.
Niambie tu mimi ni nini haswa yenye umeona yenye imefanya useme umecancel wedding.
Shida iko wapi?
Kama ni makosa umeona kwa Rose, sema. Kama ni makosa umeona wapi, sema. Na kama kuna kitu ambacho labda ni kizuizi ama ni kitu imekufanyikia wewe, ungesema.
Yeah.
Lakini hakufanywangi hivyo. Hii ni kitu ambao unaweka kifo kwa mtu. Hii ni kama kuua mtu. Nakwambia KG, yule mtazamaji ambaye ananisikiza na ananiona, ilikuwa uchungu zaidi.
Wacha tu.
Nilishindwa hata kuweza kusimama, sikuweza. Nikashikwa mpaka na depression. Sikuweza hata kujifahamu, sikuweza hata kujua niko wapi. Mimi nakwambia nilipata tu nikiwa tu blackout
Wow.
kwa sababu ya hiyo jambo hiyo jamaa alinifanyia. After kujisacrifice, after kufanya kila kitu, marafiki wangu wananipenda, walisimama na mimi, wakagharamika, wakasema lazima tutengeneze pastor wedding ya mchungaji ionekane.
Yes.
Watu wa kanisa wamesimama na mimi, wametoa mpaka chakula na zimenunuliwa.
Ziko ready.
Chakula ziko kwa store, zimenunuliwa michele, wamenunua kila kitu, wamengoja Saturday.
Zinangoja Saturday.
Alafu mtu anakuambia Tuesday ya kwamba harusi hakuna. Utakufa ama utaishi? Kama ni wewe utafanya nini? Are you going to die? Utaambia Mungu tu akuchukue kama umekaa hivyo, utoweke tu, upotee like Elisha vile alipotea, upotee wasikuone. Na ukikutana na watu watakuuliza harusi ilienda aje? Utawaambia nini?
Na mpaka washachanga pesa zao.
Eish, utawaambia aje? Hiyo ni uchungu wa aina gani? Lakini kwa sababu ya kumpenda Mungu tu, nilifanyiwa counseling, nilichukuliwa hapo na Rev, akanichukua na mtoto tukaenda kukaa kwake, maana ilikuwa wakati wa likizo. Nikaenda nikakaa na yeye huko nikifanyiwa counseling. Wakiniitia wa counselors, wakikuja kwa room pahali nimekaa, wakaniambia, wakaninyang'anya simu, wakasema nisikae na simu, wakazima laini zangu zote kwa sababu harusi ni Saturday.
Yeah.
Mambo imeharibika, simu zikiingia, si ndio sasa utakuwa wazi, ndio sasa stress itapanda, kichwa itaharibika zaidi, mawazo itakuwa mingi, utalia zaidi.
Yes, ndio. Yes. Yes.
So wakaninyang'anya simu, wakasema sasa huyu hatufai kumwachia simu, wacha tuchukue simu. Sasa mambo inyamaze tu hivyo. Nakwambia yalikuwa magumu kwangu.
Simu ikachukuliwa.
Simu ikachukuliwa, lakini kwangu bado ilikuwa magumu kwa sababu nilipata ugumu sana wa kuweza kuongea na watu, nitawaambia nini?
Uliona angalau Mungu amekukumbuka, anakupeleka kiwango kingine.
Exactly. Aha. Kwa sababu vile tulianzana na huyu jamaa alikuwa mtu mzuri sana.
Yeah.
Tukaenda vizuri na akachukua position vizuri. Juu kama mtu amekubali, amekuja mpaka mmeenda Sheria House, mmefanya kila kitu, huyo ni mtu ambaye alikuwa, nikaona kweli Mungu amejibu maombi.
Yeah. Yes.
Mungu amejibu maombi yangu. Labda kuna mtu pale nje, kuna mambo yako imeharibika ikiwa umefika ukingoni, na kuambia kwamba tu asikufe moyo.
Yeah.
Mungu bado yuko.
Ulihandle aje hiyo issue mpaka ukaheal?
Sasa wakati sasa walichukua simu yangu na huyo Reverend akasema nikae kwake na nikae mahali pametulia ili nijaribu kunifanyia counseling. Sasa nilikuwa nafanyiwa hiyo counseling na maombi. Counseling na wananiombea.
But ile time unafanyiwa counseling, nini ilikuwa ina go through in your mind?
Mimi ile kitu ilikuwa ina go through in my mind, kwa sababu hiyo kitu ambayo imefanyika ilinipiga akili yangu zaidi na ikaingia kwa akili yangu ya kwamba mimi katika maisha yangu nimeisha.
Wow.
Sitawahi simama tena, sitawahi amuka tena, na sitawahi tena kutana na kitu yoyote mzuri, kwa sababu sasa niliona kila mtu nakutana na yeye ni mbaya.
Wow.
Na ikafanya mpaka ikafika mahali mpaka nikasema hata yani sitaki kuona mtu yoyote mwanaume mbele ya maisha yangu.
Ish.
Yeah. Nikachukia wanaume kwa sababu niliona kila mwanaume anakuja mbele yangu hayuko sawa. Anafanya mambo ambayo ananiacha na kidonda, ananiacha na uchungu.
Uchungu.
Nimekutana na ule akaniacha na kidonda. Nikatoka kwake ikiwa niko na kidonda. Nikapona hiyo kidonda. Nikakutana na huyu tena, yeye pia ananiacha, ananiacha tena na kidonda ile kubwa yenye sijui nitaiponya aje. Kwa sababu sasa hii unajua ilikuwa ni kama nina dili na yangu na tena nina dili na ya watu.
Kwa sababu harusi kama ni yako KG, watu lazima wakuulize, kwani kuliendaje? Kwani harusi iliendaje? Mtu anapiga simu, utamjibu nini?
Na wengine tu saa tu atakuja tu bado.
Na saa tu watakuja tu, kwa sababu mpaka direction ulikuwa umepeana, na walikuja, si ati walikuja, they come.
So ushapeana.
Watu walikuja. Kwa sababu sasa niambie, kama mambo inaharibika Tuesday na tumebaki siku 3 harusi ikue, utakuwa na uwezo wa kufikia kila mtu?
Yes.
Si wache watu wakuje, watu walikuja.
Na kwanza stori zilienda zikitembea.
Silienda zikitembea na harusi wedding ya kwamba iko ya Pastor Rose.
Ya Pastor Rose.
Watu still walikuja. Imagine watu walikuja. Na walikuja kama nimefungiwa. Mimi nilikuwa nimefungiwa. Watu walikuja kanisani kama mimi nimefungiwa, niko kwa ile uchungu ambao siwezi kula. Na hapo ndio nilikuja kujua ya kwamba kumbe mtu akiwa na depression huwezi pata usingizi, huwezi lala.
Yes.
Usiku na mchana unakaanga hivi. Hakuna kitu kwa hii kichwa kama usingizi. Kumbe usingizi mtu analalanga akiwa na peace of mind.
Of course. Hata kama utapewa kitanda yenye inatoshana sijui ya kama una peace.
Hapo ndio ni utalala. Hapo ndio nilijua kama hauna peace of mind huwezi lala.
Huwezi lala.
Na kama unasikia mtu akisema ameshikwa na depression, huyo mtu halalangi mchana, halali usiku na akuli, kwa sababu usikiangi njaa.
Oh.
Mtu akiwa na depression asikiangi njaa. Uko tu na usingizi hakuna.
Na usingizi umekosa.
Wewe usiku na mchana uko hivi, mpaka nilikuwa napewa mpaka zile dawa za kulala.
Okay.
Lakini hasikunisaidia. Nikapewa, nikadungwa mpaka shindani. Hiyo shindani, wakati wanakudunga hiyo shindani umelala, usingizi hiyo ikikuja tu ilale, hiyo shindani iishe kwa mwili, unaamka. Ukiamka unarudi tu normal.
Uwe.
Utalala tu usiku yote, wewe utakuwa tu uko kwa kitanda unalianga tu, unalianga tu. Sasa wakati hiyo siku ilifika ya harusi, ilibidi tu Reverend akue kanisani.
Yeah.
Ni watu wakija wanashangaa kanisa haijawekwa hata balloons, maua hakuna, viti hata sijapangwa.
Maua, viti hazijapangwa.
Watu wanaingia wanauliza, haya huko kwani ama wamechange venue?
Oh.
Sasa watu walikuwa na ile like wamechange venue.
Venue.
So vile wamechange venue, sasa wamengoja labda watu wakuje ndio wabebe watu wapeleke. So watu wakakakaa, sasa wakaanza kuuliza, kwanza ni saa 6, kwani harusi hakuna?
Yeah. Harusi yenyewe itaanza saa ngapi?
Rev, hakuna harusi, sisi tumetoka mbali tunafikiria hii saa 6 tutakuwa, ama wamechange venue. Sasa wakati watu walikuja kuja tu, ndio sasa ikabidi Rev aongee na wao, awaelezee, aseme hata vile tunaongea saa hii, bibi harusi pahali yuko ni Mungu tu peke yake na yeye, maana anything can happen.
Aha. Wow.
Ni kumuombea tu, tunaomba tumuombee vile mmekuja, naomba tu hata saa hii hapa sasa, badala tu kufanya kitu kingine, let us pray for maombi, tuingie tu maombi, kila mtu aseme tu jambo kuhusu Rose.
Tuanze maombi.
Pastor Rose mahali yuko saa hii hajielewi, ako hali mbaya. Tuombe tu Mungu ampatie tu uzima, amrudishie fahamu na neema ya kuishi tena, kwa sababu ameisha. Unaona?
Hey.
Kwa sababu ameisha. Sasa wakati hiyo siku ilifika hiyo ya harusi, Riva akaongea ongea na watu hivyo, watu wakaboeka, watu wakavunjika moyo, wengine walikuwa wamekuja na zawadi waliacha. Baadaye nilipokea tu, wale walikuwa wamekuja nazo walinipea.
Oh.
Riva alichukua wakaweka kwa gari, wakaniletea tu kwa nyumba huko, walinipea vikombe, hata niko natumia.
Oh.
Ya natumia sahani, wengine vitu tu ile tunaandaliwa vitu mzuri zenye mtu anakuja nazo.
Na jamaa pastor yeye alienda akinyamaza hivyo.
Yeye alienda kinyamaza, unajua wakati aliandika hiyo message, alafu Riva akampigia simu akasema tu ni hivyo, ati nimeona tu hivyo. Alisema tu nimeona hivyo. Unajua wakati alisema tu nimeona tu hivyo na akakata simu. Reverend akikuja kumpigia tena akapata hiyo sabisi. Ni kama alifanya tu na akamweka blacklist. Mimi akaniblock kila mahali, FB akaniblock, WhatsApp, namba zangu zote. Mimi sasa nikabaki tu hivyo, na mpaka dakika hii mimi sijawahi ongea na huyo na sijawahi kutana naye hata kwa FB, hata mahali popote.
Alinyamaza kabisa after hiyo phone ya mwisho, hiyo phone call.
Alinyamaza kabisa. After hiyo phone ya mwisho, hiyo ndio ilikuwa tu ya mwisho. Hakuongea tena.
Swali ni these people huwa wanakupenda kweli? Kwa sababu hata ule mwingine hiyo simu tu ya mwisho, first one, simu ya mwisho ndio ilikuwa ya mwisho.
Ilikuwa tu ya mwisho.
Huyu pia mwenye amecancel wedding ilikuwa ya mwisho.
Wedding ya hivyo tu.
Wanakuanga wamekupenda ama unaona kuna kitu ingine inakufuatanga?
Hivyo ndio sasa huwa najiuliza, maybe labda kama kuna kitu ambao ama kuna Kuna kitu inafanyika katika maisha yangu, labda yenye si ya kawaida, ama kama sio hivyo, kwa maisha yenye mtu nakutana naye, kuna kitu like kuna spirit ile ambao iko katika familia za watu mingi ambayo inaweza kuwa kwa mgongo wako ama nyuma yako, ile ya kukuzuia usiolewe ama usifanye nini, usioe.
Yes. Okay.
Lakini kwa sababu kuamini Mungu ni kitu ambao ni kitu ya maana, wakati unamtambua Mungu, naweza sema ya kwamba before uingie kuwa connected na mtu, ni lazima uangalie background yako.
Okay.
Uangalie background yako. Hata ukiwa mwanaume, lazima uangalie background yako. Unaweza ingia kwa relationship na mtu na labda huko nyuma background yenu katika familia yenu kuna ile madhabahu ya kutokuoa.
Okay.
Yes, na hiyo kitu wakati inaingia, ikishaingia kwa maisha yako, ukipatana tu mtu na mtu, mambo yako ukipanga, hata kama ni harusi ama ukipanga relationship na mtu mnafanya like 6 month, ikifika 6 month ikisha unasikia roho haitaki huyo mtu tena.
Oh.
Ile upendo inatoka, ujue hapo kuna kitu nyuma. Kuna kitu inakukula nyuma, lazima uangalie nyuma kwanza, ujue familia yenye uzaliwa ndani iko aje. Sasa hiyo unajua naongea kama mtumishi, lazima kwa sababu ni vitu ambao nime experience na ninajua ya kwamba hapa nyuma lazima kuna kitu. So unajua wakati hii mambo yangu ilimalizika hivyo, nilikuja sasa nikajua pande wangu kulikuwa na kitu. Kuna kitu ambayo ilikuwa inanifuata kutoka katika familia mahali nilizaliwa, ile ambayo inanizuia kupata mtu. Lakini sasa saa hii nilifanyiwa deliverance, I'm fully, niko sawa.
So kuna kama madhabahu fulani kalikuwa kanakufuata wewe.
Kuna kama madhabahu fulani kanadai kwa nini mimi nilikufa bila ndoa na wewe unataka kuingia kwa ndoa?
What?
Umeelewa? Kuna madhabahu fulani lazima mtu, yes.
Ilikuwa inakufuata.
Ndio sababu ninatumia hii lugha ya kusema ya kwamba mtu yoyote ambao anataka kuingia katika ndoa, ukipata mtu before uingiane na mtu, angalia nyuma, ni misingi gani ambao umezaliwa ndani ambao inaweza kukuharibia hata kama huyu mtu ni mzuri, uwe mwanamume uwe mwanamke, lazima uangalie madhabahu ya kwenu.
Yes. Yes.
Sasa mimi nilikuja kupata ya kwamba kwa madhabahu ya kwetu kuna my aunt, kuna my aunt kabla hata mimi nizaliwe, mimi sikuwahi muona, alikufa bila ndoa.
Wow.
Yes. Na hii neema nilipata kwa mtumishi wa Mungu aliyeniambia hili jambo na akaniombea na akaniambia, sasa mtumishi wa Mungu, nenda uolewe.
So alikuwa anakupinga kila time.
Nenda. Yes, ananipinga. Yeye alikuwa ananipinga. Na unaona ukiwa katika alisema huyo mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba hiyo spirit ikiwa katika maisha yako inakufuata, ukiingia kwa hiyo ndoa, hata kama utakaa ndani, utakaa kwa hiyo ndoa, lakini unasikianga tu roho ya kuenda.
Toka, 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 toka.
Utoka uende, toka uende.
Uende.
Na unapata mtu ameacha ndoa mzuri, unashangaa huyu mtu ameacha ndoa, imekuwaje?
Yes.
Huyu mtu ameacha hii ndoa.
Yes.
Ama wanaume anapata wazuri wa pesa, wa magari nini, lakini hawezi enda na wao mbali. Wanakuwa tu kwa hiyo relationship kidogo, unapata mtu amemdambu, mtu amelia, mtu amelia, ameniacha, sijui nini, hiyo muda yote nimekuwa na wewe, sijui nini, lakini kumbe background, that is spirit from your family, lazima uangalie.
So from that moment umekaa miaka ngapi?
Kutoka 2021, sahii tuko 2025. That is 3 years, yeah.
Yeah. 3 years. 3, 2021, 3 years.
Yeah, 3 years now, yeah.
So kumaanisha uliamua mambo ya ndoa kando.
Niliamua mambo ya ndoa, wacha nifanye ministry kwanza.
Oh.
Lakini nimeombewa sasa, mimi niko safi kwa sababu kale kakitu kalitoka.
Oh, kale ka spirit kalienda.
Huyo mtumishi vile aliniombea na akavunja hiyo madhabahu, akavunja that spirit of my aunt kutoka kwa maisha yangu, akaniambia nenda sasa ufanye nini? Juu hata saa hii ninaongea hivi huwa nasumbuliwa sana. Si, yes. Yeah. Saa hii vile naongea hivi, wajijazie, ninasumbuliwa.
Hao wamejijazia.
Yes, saa hii nasumbuliwa. Nasumbuliwa, lakini sasa nasema kwanza I just want to do ministry kwanza.
Mbona hujasema yes?
Wacha niweke Mungu mbele kwanza, eh?
Ama unasema God first.
God first.
Wacha nikaa hapa nyuma.
Yaani Biblia imesema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, yale mambo yote.
Nitazame tu.
Imagine utasidiziwa tu. Sasa mimi nikisimama katika hii ministry na niseme KG sasa tusimame na wewe tuchape injili, Bwana atakuja.
Si ndio?
Mume mzuri atakuja, yule ambaye anaelewa kitu anatafuta.
So hii ministry yako now that ile kanisa yako ile ulifunga wakati ulitoka kwa ile ndoa, saizi unafanyia wapi ministry?
Yes. Yes. Mimi saa hii niko hapa Kayole, niko Kayole 1, niko under Bishop.
Uko under who? Oh.
Yes, niko under Bishop kwa hii kanisa yetu hiyo, headquarter yetu hiyo, ninafanya chini ya Bishop na ninafanya department ya deliverance, ninadili na kufanyia watu deliverance and then mission kufungua makanisa.
Oh, kwa hiyo kanisa yenu main. Okay. Mbona hujaamua ufungue yako basi kama uliombewa ukafanya deliverance na nini?
Sasa unajua wakati nimeanza kusema pale, nimesema mtumishi wa Mungu yoyote, wakati unaona ya kwamba ulivunjika moyo, ni vizuri kukaa chini tena.
Yes.
Sasa saa hii niliamua wacha nikae chini, mimi ni mchungaji, Mungu amenipa neema, wacha nikae chini nipokee. Sasa wakati nitataka kutoka nje, nitaambia Bishop, "Dad, I'm now ready." Na
Nasikia sasa neema yangu ya kwenda.
niko sasa ready, ninataka kutoka, na nikitoka ninamwambia nimepata mahali fulani. Hapo ndio ninataka sasa kuanza huduma. Sasa njoo unipandie pale church na mimi uniachie huduma nifanye sasa mimi nikiwa sasa mimi.
Yes.
Unaona? So ndio maana saa hii, so unaona hii imefanyika 2021, which is ni karibu sana. Siwezi tena kuanza kusema sasa nianze kupanda church, wacha nikae chini nipokee, nilelewe tena, nisimame tena vizuri. Ndio sasa wakati nitataka kutoka nitaambia Bishop, sasa Bishop, mahali nimefika. Lakini saa hii ile roho, ile spirit yenye nimeambia watu uchunguze kabisa kule ulizaliwa, hiyo imeisha, na neema ile Mungu amenipa sasa mimi nafanya hiyo kazi.
Wow.
Yes. Hiyo neema Mungu amenipa ya kuvunja hiyo madhabahu ya kutokuolewa, hiyo kutoka kuzuia watu. Unajua watu wengi sana wanateseka kwa sababu ya ndoa. Kuna wanaume hawaoi, anaoa akimaliza na mwanamke mwaka, bibi unapata amekimbia, amemwacha.
Aha.
Ni kwa sababu gani? Madhabahu ya kwao, hiyo familia aliyozaliwa ndani iko na misingi fulani inadai, wewe unataka kuoa ukawa na bibi, mimi nilikuwa nimeoa.
Yes. Aha.
Hizo spirit zinasimama na zinakupiga vita kabisa, so unashindwa, shida iko wapi? Utazunguka kwa wachungaji, utazunguka kwa watumishi wa Mungu, wachawi, unataka kutengeneza ndoa, hautamake.
Wachawi.
Hautamake kama hujavunja ile madhabahu.
Ah. Na feel akuje next time, ndio watu wangu. Weka tu comments hapa. Akuje next time na topic nzuri about hizo tu marriage things. Lazima atakuja. Now, tukimalizia malizia kwa dakika kadhaa, mtu anataka kujua now that uko chini ya pastor mwingine ama ya bishop. Sasa akitaka maybe maombi atakuja kwako ama atakuja kwa bishop?
Sasa akitaka maombi, mimi atanipigia simu, mimi nitamwelekeza mahali tutaombea. Yes, yeah.
Oh,
Yeah, kwa sababu sasa niko under bishop. Na sasa unajua ukiwa under bishop wewe uko mdogo, uko hapa chini, lazima ufuate protocols. Lakini kanisani watu hukuja. Nikipatia direction wao wanakuja church.
Another thing mtu anataka kujua, now that wewe ni mchungaji,
Yes.
umesema unasumbuliwa sumbuliwa, na maybe kuna mtu anasema KG na feel I'm that man ambaye anasema amekuwa akingoja. Akikuja leo hii utafanya nini?
Akikuja akisema anataka kukuja saa hii, leo hii, sitampatia time kwanza.
Na maybe ni Mungu amemtuma ama Mungu atakunenea.
Mungu hata pia anaweza mnenea yeye, lakini for now sitampatia kwanza kwa sababu kuna kiwango fulani ambao nataka Mungu anisongeshe.
Oh.
Ndio hata nikipata mtu anipate nikiwa katika hiyo kiwango, ndio sasa akinijoin ikiwa tuko katika that spirit, hiyo spirit moja, tutaweza kusimamisha huduma mahali.
Oh.
Ya, ndio sababu siwezi taka saa hii, kwa sababu ninataka kwanza nijue. Unajua marriage, ndoa si ministry. Umenielewa? Ndoa si huduma. Ndoa ni mambo ya mwili na nyumba. Mungu ndio alianzisha hii ndoa katika bustani bwa Edeni, lakini sasa unajua wakati unaingia kwa ndoa kuna vitu unafanya mwili. Kwa sababu nikiwa katika nyumba, wewe ni mume wangu. Hautakuwa unaniambia unataka maji ya kuoga na mimi bado nimelandi na maombi. Wewe tuko pale na ninasaka raba.
Nataka maji ya kunywa.
Ni receive ama niko kwa ndimi, ninanena kwa ndimi.
Receive.
Kuna nikiwa ndani ya ndoa lazima nijue kuna time ya mama nyumbani, mke nyumbani.
Yes.
Kuna time ya mume wangu.
Yes.
Siwezi ingia bedroom nikiwa bedroom ninalandi na maombi. Hapo nitakuwa naenda kinyume. So ni lazima Mungu aweze kunifikisha kwa kiwango fulani, nipate kabisa huyo mtu ambayo yeye Mungu atakuwa amemfikisha na yeye kiwango fulani. Tukijoin pamoja, tukisema leo ni tunaenda kwa maombi ya kufunga, hata nisumbua. Tutakubaliana na yeye kwa sababu wale watu ambao wako katika ndoa, wakati mnaingia kwa maombi ya kufunga lazima mkubaliane na mume wako. Useme tutafunga siku fulani ama tutafunga siku moja, ama yeye hata kama afungi, kwa sababu kulingana na hali yake na wewe umefunga, wewe utafanya nini? Wewe utafunga na hata kusumbua.
Ama leo wewe omba, mimi niombe kesho.
Exactly. So nataka kitu kama hiyo.
So tukimalizia tena, mtu anauliza KG, unajua hawa wachungaji wakiwa pale wanaonekananga watu heshimiwa, watu straightforward, watu ambao si wanakaa sio waongo. Wewe ndio uombee mtu, unalipisha how much?
Mimi ndio niombee mtu, hakuna kitu nalipia. Silipishi mtu.
Lakini wengine tunasikianga hata wakisema hivyo, mwisho akifika kule nje unasikia oh, half a million, sijui 20,000, unashindwa kwani kunaenda aje?
Ndio hiyo sasa. Sasa mimi ninapokuwa connected na wewe, mimi nitaongea na wewe, mimi shida zako utanielezea, na kuna zile neema Mungu amenipa pia, kuna zingine zenye ninaweza kukuuliza zenye Mungu amenionyesha, nitakuuliza.
Okay.
Alafu nikuambie sasa, wewe shida yako inataka tuchukue muda wa like siku 2 3, lazima niingie kwanza kwa maombi, kwa sababu kuna madhabahu yenye huwezi amuka tu mtu amekupigia simu na unaanza kudili nayo. Sasa mimi nitakwambia muda ambao nitakupa, kama ni siku 2 kwanza niingie kwa maombi ya kufunga, niombe neema ya Mungu, ndio sasa nikuje nikutane na wewe. Mimi nitakuombea, sitakwambia nipee mbegu, sitakwambia nipee sadaka, sitakwambia nipatie tuma nini ya pesa fulani, hapana. Nitakuombea, lakini wewe mwenyewe mahali penye utakuwa, mahali penye utakuwa wakati nimekuombea, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Yes. Yes.
Kazi ambayo mimi nimefanya umeiona, imefanikiwa. Wewe mwenyewe utafikiria ile ambayo Mungu atakunenea ndani ya moyo wako ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu amenitoa mbali, wacha tu nimbariki.
Kwa dakika moja, kuna mtu maybe anasema angependa sasa ampatane ama muongee mpatane mjue vile mtapatana muongee, atakupata wapi?
Sasa mimi mtu akitaka kunipata tuongee, naomba kwamba namba yangu ya simu, nitapeana namba yangu ya simu.
Atakupata aje yani? Yes. Patiana.
Ni Safaricom ni 0728 530 909. Safaricom narudia tena 0728 530 909. Airtel ni 0739 33 32 79.
Wow.
Ukinipigia simu nitakwambia mahali penye tutapatana na nitakuelekeza, tutazungumza. Na mimi siombei mtu tu ya kwamba tumekutana na wewe niombe, lazima nikusikize kwanza, alafu nichukue nafasi ya kuenda mbele za Mungu kwa maombi ya kufunga, alafu tuzungumze. Na kama uko mbali, kama hatuwezi patana, labda uko country ya nje, labda uko like uko Mombasa na niko hapa, unataka ama uko Amerika, nitakwambia unipe muda wa siku kama 2 3, niingie kwa maombi, alafu tutaomba na wewe kwa simu.
Amerika, Okay.
Hivyo ndio sasa utanipata.
Wow. Shukrani sana Pasi.
Yes.
Nimefurahia sana kukuja kwako na vile unatuelimisha, and I believe hawa watu wamejifunza mambo moja ama mbili.
Amen. Yes. Yes.
Nimefurahia sana. Story yako inatia moyo na inajenga.
Amen. Amen.
Thank you so much.
Thank you.
So guys, I want to say thank you so much for always tuning in. I salute you all for your support. By the way, I don't take your support for granted. Nakwambia kwenye tumetoka ndio mbali, kwenye tunaenda pia ni mbali, lakini naamini tutafika. We are shifting from here. Maybe miezi kadhaa zijazo tutakuwa tumehama, tumekula vumbi, tumeshikwa na mahoma, mpaka baridi, sometimes tunanyeshewa, but tunashukuru Mungu kwa yote.
Yes.
So kama uko pale nje na unafeel unaweza partner with us, unaweza fanya hivi, chukua nambari yetu pale ukatuambia unaweza kutunulia microphone, light ama kiti, ama tuambie KG ule fundi atatengeneza pale ndani, nitamsimamia vile atakuwa anatengeneza, nitasimamia hizo vitu zote na tutashukuru sana. Maybe utakuwa one of those people ambao watakuwa wanakuja kushare story ama testimony pale, nikiwa na director wangu Vanyan.
Omwisi Omutindi. Hiyo jina sikuwa najua maana yake, lakini sasa nimejua tu juzi. Kumbe omwisi ni mtu, omutindi ni mtu wa nguvu. Bye bye, see you next time, we love you.